Itakuwa kama ilivyokuwa siku za Nuhu, watu walikuwa wakila na kunywa. Itakuwa kama ilivyokuwa siku ya Sodoma na Gomora, watu walikuwa wakifanya biashara, watu walikuwa wakioa, watu walikuwa wakiolewa, lakini hawakujua siku yao kwamba imekaribia. Nataka nikuelekeze mtu wa Itua kwamba jioni ya leo haujui kwamba kesho yako ikoje, lakini tumemleta Yesu mbadilisha historia ambaye anaweza akabadilisha maisha yako. Tumemleta Yesu mbadilisha historia ambaye anaweza akabadilisha maisha yako. Watu wa Sodoma na Gomora walijua siku zote atakuwepo duniani. Watu wa Sodoma na Gomora walijua ulimwengu huu ni wa kwao. Hata wewe yamkini siku ya leo unajua ulimwengu huu ni wa kwako, lakini nataka nikwambie kuna maisha mengine baada ya haya. Nataka nikuelekeze, usipomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ipo ghadhabu inayokuja kwako, ipo ghadhabu ambayo Yesu ameiandaa juu yako. Nataka nikuelekeze kwamba mkubali Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hata sisi tulikuwa kama walivyokuwa. Wapo watu wengine mahali hapa na wenyewe walikuwa walevi, wengine walikuwa ni makahaba, lakini walipomkubali huyu mwanaume, lakini walipomkubali huyu Yesu, na akaingia ndani ya maisha yao, akabadilisha maisha yao, na leo wanaitwa watumishi wa Mungu. Wengine walikuwa ni makahaba, lakini jioni ya leo ninapoongea na kina mama mchungaji, wengine walikuwa ni wazinzi, lakini walipomkubali Yesu kuingia ndani ya maisha yao, wengine ni waimbaji. Nataka nikuelekeze mtu wa Itua, usipomkubali Yesu, nakwambia ghadhabu inakuja kwako. Waimbaji wameimba kwa kisafa, wamesema hapa duniani tunapita, sisi hapa duniani ni wasafiri tu, wenyeji wetu ni mbinguni. Duniani hakuna cha kujivunia, duniani hakuna cha kujivunia. Kama wenye pesa walikuwepo wengi, kama watu wenye mali walikuwepo wengi, kama wakatili walikuwepo wengi, walikuwepo wakatili wa ajabu, lakini wametoweka. Nataka nikuelekeze, duniani hakuna jipya. Jipya duniani ni kumkubali Yesu. Ukitaka uonekane mpya duniani, wewe ni kumkiri tu Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Makutano, haleluya! Watu waitua, haleluya! Siku zote huwa ninaongea, ninasema wengine asingekuwa Yesu isingekuwa hivi tulivyo, lakini kwa sababu tulimkubali Yesu, tuna ujasiri wa kuzinena habari zake, tuna ujasiri wa kuzisema habari zake, kwa sababu Yesu ametubadilisha, kwa sababu Yesu ametutoa mbali. Na mimi nakuelekeza jioni ya leo, huruma za Bwana ziko hapa, huruma za Bwana ziko hapa. Hebu sogea, hebu sogea, hebu sogea, mkubali Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Sodoma walikuwa na kiburi. Watu wa Sodoma walikuwa na dharau. Watu wa Sodoma walikuwa hawana akili. Hata watu wa kipindi cha Nuhu na wenyewe walikuwa na dharau, kwa sababu Nuhu alikuwa anatengeneza safina. Mwaka wa kwanza anatengeneza safina, anasema jamani, ingieni kwenye safina, wanampuuzia. Hata siku ya pili akasema ingieni kwenye safina, bado wanampuuzia. Akaenda mwaka wa kwanza, akaenda mwaka wa pili, akaenda mwaka wa tatu, akisema ingia kwenye safina, lakini bado alikuwa anajifunza zile habari. Lakini ilipofika kiama, ilipofika siku ile, watu wakaanza kusema Nuhu, Nuhu, tufungulie safina, Nuhu, tufungulie mlango Nuhu. Lakini Nuhu akasema mimi sina funguo, mwenye funguo ameufunga mlango wake. Na si nataka nikuelekeze, siku nyingi tunakuja kwenye hivi viwanja, lakini ipo siku hautatuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna majira hautatuona, utatamani uokoke, lakini walokole unaoona hutawaona tena, waimbaji unaoona siku zote, ipo siku hautawaona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. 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 Sijasikia sauti ya mtu aliyeokoka. Yesu makofi.
Yes.
Jamani, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Nuhu alimwona hana akili. Nuhu aliona ni kichaa. Nuhu aliona hafai kwa sababu ya uzee wake. Wakasema hata kazee kanatueleza habari za kwamba tuingie kwenye safina, mbona tuoni hata dalili za mvua? Hatuoni dalili yoyote ya mkini. Na yeye naongea, unasema walokole hawa.
Mwisho wa dunia umekaribia. Mbona hatuoni? Lakini nataka nikwambie, saa inakwisha, majira yanakwisha, saa inakwisha, majira yanakwisha, ambayo mwana wa Adamu atashuka kuhukumu ulimwengu, atashuka kuhukumu ulimwengu. Ole wako wewe ambaye atakukuta upo katika dhambi, ole wako wewe ambaye atakukuta upo kwenye ukahaba, ole wako wewe atakaye kukuta upo katika uzinzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nampenda Yesu aliyenitoa mbali. Nampenda Yesu aliyenitoa mbali. Nampenda Yesu aliyenifikisha hata hapa. Haleluya.
Amen.
Njoo uonje utamu wa Yesu. Njoo uonje utamu wa Yesu. Saizi watu wanauawa ovyo ovyo. Ukienda huku utasikia watu wamekufa. Ukiuliza shida ni nini, utasikia kalikuwa kanatembea na mume wa mtu ndio maana kamekufa. Utasikia kalikuwa kanatembea na mke wa mtu ndio maana wamekufa. Ole wako wewe. Ole wako wewe. Usije ukafia dhambini. Bora kufa katika Yesu mara 100 kuliko kufia dhambini. Bwana Yesu asifiwe. Makutano, haleluya. Nipo tu kwa ajili ya kukazia neno. Naomba nikaribishe wale watu ambao wapo tayari kuokoka, wale watu ambao wanasema tupo tayari kumkiri Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wale watu ambao wamesema Bwana, tumelisikia neno jioni ya leo, na sisi tunatamani kuokoka, na sisi tunatamani kuungana na safari ya watu wanaoenda mbinguni. Hatujasema uje kwenye dhehebu yetu, dhehebu haliwezi likamfikisha mtu mbinguni. Hatujasema uje kwa mchungaji Sadiki Kabuje, tumesema mkubali Yesu aingie ndani ya moyo wako, afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu Yesu akiingia ndani mwako atakubadilisha na kukufanya mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema niko tayari kuokoka. Jioni ya leo huruma za Bwana ziko mahali hapa. Unasema niko tayari kumkiri Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba tusogeleane kabisa, hata ambao mko mbali. Unaweza ukasogea. Unaweza ukasogea mahali ulipo. Waimbaji kama kuimba wataimba tena, kwa sababu muda bado tuko nao. Ni huruma za Bwana jioni ya leo, ambaye uko tayari kumkiri Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ambaye uko tayari kumkiri Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukanyosha mkono wako mahali ulipo. Asante, ongeza kumshangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Jamani, ongeza kumshangilia aliye juu, kwa sababu malaika mbinguni wanashangilia kwa ajili yenu.
Ndio.
Asante. Asante. Kama kuna mwingine.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu studio naomba kamata. Kuna mahali tuliwahi kwenye Injili.
Yes.
Kuna mtu mmoja alikuwa ameokoka akiwa mlevi.
Yes.
Wakasema huyu hawezi kuendelea. Yamkini na wewe kwenye ufahamu wako, kwenye akili zako.
Yes.
Unasema mbona huyu jamaa utafikiri amelewa je? Ameokoka kweli amemaanisha? Ndio. Nakwambia huyu amemaanisha, mchapie Yesu kwa makofi na vigelegele. Mshangilie Yesu tena, mshangilie Yesu. Kama kuna mwingine yupo ambaye anasema niko tayari kumkiri Yesu afanyike kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Yes.
Unaweza ukasogea.
Hallelujah.
Unaweza ukasogea.
Hallelujah.
Binadamu sasa hivi tunaondoka utafikiri kuku wa videli.
Ndio.
Leo tuko hai, kesho utasikia yule mtu amekufa.
Ndio.
Kuna mahali nilikuwa natembea.
Yes.
Nikawa nasema jamani, mbona hapa pana nini?
Ndio.
Wakasema hapa pana msiba.
Ndio.
Nikasema je, nani ameondoka? Yule mtu wananielekeza wanasema ni yule. Jana tulikuwa naye tu ninamuona, lakini kesho yake nashangaa anasema amekufa. Nikasema kweli duniani hapa sisi ni wasafiri.
Ndio.
Nikasema kweli duniani hapa sisi ni wapitaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna mwingine unaweza ukasogea. Kama kuna yeyote mwingine unaweza ukasogea. Waimbaji nimesema wataimba tayari wameshajiandaa.
Hallelujah.
Asante kwa ajili ya mtume, naomba muongoze sala ya toba.
Twende namna hii.
Yes, asante. Naomba asante studio. Hili ni jambo zuri sana.
Hallelujah.
Mtu anapomkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Yes.
Naomba tupige tu magoti kwa kumheshimu Mungu. Kama wengine wanapiga kwa mizimu, sisi tunapiga kwa Yesu.
Yes.
Na anasarenda. Kupiga magoti ni kusarenda.
Hallelujah.
Wewe Mungu ni wewe peke yako.
Yes.
Naomba nifuatishe maneno haya, moja mpeleke maiki pale.
Hallelujah.
Moja peleke maiki hapo. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Nakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, natubu, naomba nisamehe dhambi zangu zote.
Mimi ni mwenye dhambi, ninatubu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Jioni ya leo nimekukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Jioni ya leo nikukubali Yesu uwe Bwana, uwe Mwokozi na maisha yangu.
Weka mkono kifuani nikaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, huyu mtu wako amepita katikati ya makutano kama ulivyosema, mtu akinikiri mbele ya watu nami nitamkiri mbele ya Baba yangu. Hajaona aibu, amemaanisha toka ndani ya moyo wake kukukubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Karibu ndani ya moyo wake Bwana, msamehe dhambi na makosa yake, andika jina lake kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Kuanzia sasa Bwana, ninamuingiza kwenye ufalme wako. Kila ufalme uliokuwa unatawala maisha yake, kuanzia sasa ninauvunja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu yako kuanzia sasa itawale maisha yake, itawale hatua zake. Kuanzia sasa nimetamka neema na chochote kilichokuwa kinamsumbua, kila madhabahu yoyote nimeivunja katika jina la Yesu. Baba, nimeachilia neema na mkono wako uwe juu yake kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Unaweza kumshangilia Yesu mahali ulipo.
Hey.